Guys, how are you? Mr. Kileleni hapa naongea. Naamini mpo poa, naamini mpo vizuri. Naamini mmeshaona tangazo la hawa jamaa kwenye mitandao ya kijamii na hisi mnaona wanajiita LBL, fanya kazi, tafuta, badilisha maisha yako kijana, na hivyo na hivyo na hivyo. Inabidi niwaambie, inabidi niwe mkweli. Hawa jamaa ni matapeli. Hii inaitwa Ponzi scheme. Kama uelewi, inaitwa Ponzi scheme. Ponzi scheme jinsi zinavyofanya kazi ni sawasawa na Kalinda. Wale watu wa Kalinda wanajua walivyowekeza kwenye Kalinda. Watu wa mwanzoni mnakuja, mnapata faida, wale watu wa mwisho wanaokuja wanakuja kulia. Kwa hiyo kuweni makini sana mkiwa mnataka kuwekeza sehemu kama hii. Mseme hamjaonywa, mseme hamjananiliwa, jua kabisa ni Ponzi scheme. Kama unataka kuwekeza pesa zako na usipoteze, hiyo ni get rich quick scheme. Muda wowote ile watu wanalia. Muda wowote watu wanalia. Na nakuhakikishia hawatoweza kufika mwezi wa sita. Yaani hapa ndani ya mwezi wa tatu, mwezi wa tatu wa nne watakuwa wameshafunga biashara, wameshakimbia na watu wataanza kulia. Kama unataka kuwekeza na unataka kujifunza mambo ya uwekezaji, karibu ujifunze uwekezaji wa kwenye hisa kama unavyoonekana hapo. Kuna uwekezaji kwenye real estate, kuna kozi ya real estate inaendelea. Kuna uwekezaji mwingine kwenye hisa kama nilivyosema wapo unaendelea. Uwekezaji wa UTT-AMIS, kama unataka kujifunza na unataka kujua UTT-AMIS ni nini, njoo ujifunze. Kama unataka kujifunza uwekezaji wa cryptocurrency, sarafu za mtandaoni, kozi ya uwekezaji ya sarafu za mtandaoni hiyo inapatikana. Wale ambao wanataka kuuza ujuzi wao, wewe ni freelancer, mpiga picha, sijui unatengeneza website, unatengeneza web application, kuna jukwaa linaitwa Fiverr. Njoo ujifunze jinsi gani ya kuweka kazi zako huko na kupata faida. Wewe unahitaji kutengeneza na kuandika vitabu, kuna kozi nzuri kabisa nimekuandalia uandishi wa vitabu, utengeneze pesa kwa kutumia uandishi wa vitabu. Karibu sana uweze kujifunza, iweze kukupatia. Hizi sehemu kama hizi, kama mnavyoona hapa, commission sijui milioni ngapi, 900,000, sijui kila siku anaondoka na 200,000. This is get rich quick scheme. Hii ni njia ya kutafuta hela kwa haraka. Njia ya kutafuta hela kwa haraka ina faida kubwa, lakini ina hasara kubwa. Wale wote ambao mtakaojiunga, mtakao mmechelewa, hamjui imeanzishwa lini, hamwezi kujua. Hawa jamaa wakishapata faida yao tu hawawezi kukaa tena Tanzania, watapiga hela, watakimbia. Watu wa Kalinda wanajua, watu wa MTFE wanajua, watu wa Deal number 1 wanajua, watu wa katika maponzi skimu yote mimi nilishaelezea, msiingie huku, msiingie huku. Kama unahitaji kujifunza vitu vingi, kuna kitabu kizuri kabisa nimekiandaa kwa ajili yako, kinaitwa Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1. Njoo ujipatie kitabu chako, ujifunze mambo ya kutengeneza hela, njia tofauti tofauti 100. Njia kama hiyo hapo sio nzuri na haifai, na itakuletea, itakuangamiza maisha yako. Kuna watu walikopa wakaingia kwenye Makalinda wakalia, kuna watu walikopa waliingia kwenye MTFE wakalia, kuna watu walikopa waliingia Deal number 1 wakalia, watu walikopa walienda kuwekeza kwa Mr. Manguruwe wakalia, waliwekeza kwenye Vanilla Village wakalia, wakaliwekeza kwenye Jatu wakalia. Kuweni makini sana, karibuni mjifunze vitu ambavyo haviwezi kukupotezeni pesa yenu. Ujifunze cryptocurrency, ujifunze wekeza na UTT, uwekezaji wa kwenye hisa, ujifunze uwekezaji wa real estate. Jamani, karibuni mjifunze. Hawa LBL achaneni nao, msiwaone hivi wamekuja kuwaibia pesa zenu na mtakuja kulia. Mr. Kileleni hapa naongea. Kama unataka kujifunza njia gani za kuweza kujipatia hela kihalali na kupiga nini, kuna kitabu kizuri kabisa kinaitwa Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1, kina kurasa 1400 kwa ajili yako wewe Mtanzania ujifunze namna tofauti tofauti za uwekezaji. Achana na haya maponzi scheme yanayokuambia unaweza kutengeneza mamilioni ndani ya muda mfupi, utakuja kulia na kupoteza pesa zako zote. Usiende kukopa, usiende kuuza nyumba yenu, kiwanja chenu ukasema nitaenda kutengeneza mamilioni, utakuja kulia guys. Have a nice day. Karibuni sana kuwekeza na Mr. Kileleni.